Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.
Januari tarehe 12 mwaka huu wa 2025, maeneo ya Tandika, tulipata taarifa za kuibwa kwa watoto wawili wadogo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine miaka 4. Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani akishirikiana na mganga mmoja wa kienyeji wa Kimara walikula njama na kufanikisha kufanya kitendo hicho cha kihalifu cha wizi wa watoto. Upelelezi ulifanyika baada ya kupata taarifa hizo na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wema walifanikiwa kuwapata watoto wote hao wawili wa kiume na kike nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtuhumiwa pia katika shauri hili aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim Sharifu mwenye umri wa miaka 43 ambaye anakaa maeneo ya Kimara Baruti Ubungo. Watoto wote hawa wawili wamefanyiwa vipimo na madaktari na kubainika afya zao ni njema na wamekabidhiwa kwa wazazi wakati shauri hili uchunguzi wake ukikamilishwa ili watuhumiwa waweze kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Aidha, watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa wanahojiwa kwa kina kujua malengo yao yalikuwa ni nini, dhamira zao zilikuwa ni nini za kufanya tukio hili la wizi wa watoto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito na ushauri kwa watu ambao wanataka kuajiri au wameajiri hawa wasaidizi wa kazi za ndani, kuwajua historia zao, kuwajua tabia zao na kujua wanatokea wapi kabla ya kufanya mambo rahisi ya kuwaajiri na kuwaweka kwenye nyumba zao. Kutojua historia za watu hao, wasaidizi wa ndani, na kuwaweka ndani, kutojua tabia zao huko wanakotoka ni sawasawa na kujiwekea hatari iliyofichika katika nyumba yako. Narudia, Kuchukua dada wa kazi au msaidizi wa kazi kutoka eneo usilolijua au kutojua ana tabia ipi, ana mienendo ipi, ni sawasawa na kujiwekea mtu ndani ya nyumba yako na kuandaa hatari iliyofichika. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.